Ukimuona Kobe kainama, basi ujue anatunga sheria. Sasa kijana sio kwamba alikuwa hataki kufanya show za Marekani, isipokuwa alikuwa hataki kufanya show zile mbuzi mbuzi. Kuna zile show mbuzi, ndio maana umeambiwa yeye show zake umeona kuna watu wachache, lakini wale wamelipa hela, sio ya mchezo, ni VIP show. Kwa hiyo nadhani alikuwa hataki kukurupuka, alikuwa anajipanga taratibu, afanye show nzuri, show kubwa, na tunashukuru Mungu, namuona amefanya show kubwa, kiingilio dola sijui ngapi huko, kina Mwijaku wamezitaja kwa madola kibao. Kwa hiyo ni jambo jema sana na ni jambo la kujivunia kwa sisi wa Tanzania. Yeah.
Sawa, lakini ukiangalia kwenye mtandao maneno yamekuwa mengi sana kwamba Konde Boy hajajaza ukumbi,
Ha, watu wanashindwa kuelewa hii sanaa imetofautiana. Diamond mwenyewe mara ngapi amefanya show za VIP? Mara ngapi? Show hizo ndio show za VIP zilivyo. Umeelewa? Hata hapa hapa tu Diamond ameshafanya show za VIP ambazo wanaingia watu maalum tu. Umeelewa? Sasa ile ilikuwa sio public show. Sio public show. Ile ni VIP show. Sio show zile za uwanja wa mpira.
kwamba hata mtu 5,000 anaingia.
Zile ni VIP show. Yaani ukiona show za namna ile ujue anaingia waziri, anaingia mbunge, magavana wanaingia, wanaingia watu kutoka manispaa, watu wenye nyadhifa, matajiri wakubwa wakubwa wanaomiliki kampuni za Apple na nini, wanaomiliki ma Facebook nini, wanaomiliki Dell, ndio wanaingia katika show kama zile.
Kwa mara kwanza wameingia kwenye show ya Harmonize Konde Boy,
Ni hatua kubwa sana. Na mimi nakwambia zile show zina hela na zina pesa kubwa sana na zina thamani na zina value msanii katika thamani kubwa kuliko show za uwanjani ambazo watu wanaingia za 5,000 na 10,000. Si show ni VIP, kwenda kumwimbia waziri mkuu, governor, kwenda kumwimbia amiri jeshi mkuu, watu wenye nyadhifa mbalimbali, wafanyabiashara wakubwa nchini Marekani, sio jambo dogo. Sisi wa Tanzania tunachukulia poa. Hela anayotoka nao pale sio mchezo. Diamond hawezi kuingiza ile show kwenye show zake za uwanja zile. Kwa hiyo ni jambo jema sana. Ni jambo jema sana na ni hatua kubwa sana kwa Harmonize. Tuzidi kumwombea dua. Harmonize ni mpambanaji, ni mtu ambaye anapambana, hakati tamaa, amesemwa sana hapa katikati, watu wameongea sana maneno mengi sana hapa katikati. Lakini as you can see kijana bado anaendelea kupambana. Hata mimi nilikata tamaa nikasema sasa bwana mdogo amefuria, maana hatuoni tena show za nje. Lakini kumbe alikuwa kama kobe, aliinama akatunga sheria.
na sheria sasa hivi inatumika Marekani huko.
Inatumika Marekani.
Marekani wamejaa kwenye ukumbi wa Konde Boy.
Tena sio Marekani tu, VIP, wale watu ambao ni special VIP.
Nimeona hadi Obama naye kaingia kwenye show ya Harmonize.
Viongozi wakubwa, wafanyabiashara wakubwa nchini Marekani, ndio matajiri wakubwa ndio wanaingia katika hizo show. Kajamba nani hatuwezi kuingia humo.
Kwa wengine hawawezi kabisa.
Huwezi kuingia.
Harmonize na kitu gani ambacho kinamfanya yeye apasue anga kiasi hiki? Kwa sababu Tanzania kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava, lakini Harmonize amekuwa ni kijana ambaye anapasua anga za kimataifa zaidi. Wasanii wengine wanakwama wapi mpaka sasa hivi nafasi za muziki zinachukuliwa na Harmonize?
Kwanza Harmonize ni hard worker. Ni hard worker, mpambanaji, achoki, lakini pia ni mtu ambaye hakati tamaa. Tukumbuke hapa katikati amesemwa maneno mengi sana kwamba hawezi kufanya show na nini. Kwa mtu mwingine angetetereka. Amesemwa au kaandaa show sijui wapi huko zimefeli, sijui imefanyaje, mapenzi na Kajala yameisha, mali imekwenda imerudi, maneno yalikuwa mengi sana. Lakini bwana mdogo hakukata tamaa. Alinama chini, akatafakari na inukaje, kainuka. Kwa hiyo kitu cha kwanza kwa Harmonize ni mpambanaji, mtu asiyekata tamaa na ni mtu ambaye haogopi kuinvest. Umeelewa? Hivyo ni vitu ambavyo vinamfanya asonge mbele. Kwa wasanii wengine, mimi mwenyewe najiuliza maswali. Wasanii wengine wa Bongo Flava wanakuwa wapi? Wakina Alikiba, wakina Q Chief, Na wasanii wengine wakina Darasa, wasanii wakubwa, wakina Mbosso, wakina Rayvanny, wanakwama wapi kufanya show za nje? Kama kunaona kuna sehemu huna connection, kwa nini usikae na watu wenye connection wakakusaidia? Kama unaona wale wenye connection hawawezi kukusaidia, wewe kwa nini usipambane kuitafuta hiyo connection? Wao wamewezaje?
Wakina Harmonize.
Na Diamond.
Harmonize, Diamond Platnumz wamewezaje kufanya show za nje? Wasanii wengine wanakwama wapi?
Yani Harmonize, Diamond wamewezaje? Wewe Alikiba, wewe Rayvanny, wewe Darasa, wewe Nandy, mnakwama wapi?
Jiulizeni maswali haya. We Mbosso, mnakwama wapi?
Mbosso Khan.
Mnakwama wapi? Kama wenzenu wana connection, tafuteni connection. Ikiwezekana pitia kupitia wao. Kama imeshindikana kupitia wao, mweke wasanii sometimes wanakuwa na roho mbaya ya kukunja. Wao wamewezaje kuitafuta hiyo connection na wewe unashindwaje? Pambana, hangaika, tafuta management, tafuta connection za nje zikusaidie upate show za nje. Utajiri aliokuwa nao Diamond Platnumz, utajiri aliokuwa nao Harmonize unachagizwa sana kwa asilimia kubwa na show za nje. Show za nje ndo zinalipa vizuri, kwa sababu kule unalipwa in terms of dollar na unalipwa hela nzuri. Sasa unashindwaje kufanya? Mimi kwa kweli nawashangaa sana. Wamelizika nini? Kitu gani kinawafanya walizike wakina Nay wa Mitego? Walizike washindwe kufanya show.
Nay wa Mitego. Rais wa kitaa.
Anaishia tu, usiwe rais wa kitaa Nay. Usiishie na usikubali kuitwa rais wa kitaa. Unakuwaje rais wa kitaa? Na ndio maana upati show za nje.
Anafanya ngoma zake za mtaani tu, sijui Tandale, Tandale. Rais wa kitaa atafikaje Marekani?
Sasa wewe si rais wa kitaa.
Huwezi kwenda ng'ambo.
Hata Nairobi huendi.
Rais wa kitaa.
Wewe umeshasema mimi rais wa kitaa. Kitaa maana yake ni street, mtaani, kani kale kamtaa fulani. Sasa wewe utaishia Manzese pale pale, wewe rais wa kitaa cha Manzese. Unaishia Manzese pale pale.
Ataishia kwake Kimara, si ndio kajenga kule Nay wa Mitego.
Kimara ni makazi, lakini kijiwe chake ni Manzese. Kitaa kile. Kitaa ni Manzese. Kwa hiyo ataishia kupiga show Manzese pale.
Sawa sawa. Tunamuona wapi Harmonize kwa spidi hii kwenye game?
Kwa spidi hii kwenye game Harmonize tunamuona mbali sana. Kama unavyoona show zimeanza za VIP, ni hatua kubwa sana kwake kuanza kufanya show, maana hii ni show yake ya kwanza ya nje nchini Marekani akiwa ameanzisha lebo yake ya Konde Gang tangu atoke WCB. So ukiona hivyo, hii ni hatua kubwa sana. Hana hata miaka miwili haijafika, lakini tayari anaanza kufanya show za VIP. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana na ni kitu cha kupongezwa sana, na kwa kweli anakoelekea ni pazuri. Kinachotakiwa aendelee kupambana, asivunjike moyo. Watu wa udaku ni wengi wa kukatisha tamaa, wenye kuandika makala kwenye Insta na nini, kuandika vitu vya ovyo ovyo, mradi tu kukatisha moyo, mradi wewe uweze kufeli. Asikate tamaa, aendelee kupambana. Wale watu wa udaku wanaomwandama achukulie kama changamoto, achukulie kama hasira ya kupambana kwa prove wrong. Yeah.
Unampa nafasi ya ngapi Harmonize kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Ni nafasi ya pili.
Nafasi ya pili.
Kwanza anaanza Simba mwenyewe, Chibude Chibudenga. Alafu anafuata Harmonize.
Kwa hiyo Simba anachuana na Konde Boy.
Hiyo haina kificho.
Haipingwi.
Yaani haina kificho, sio Zuchu, sio Rayvanny, sio Mbosso, sio Kiba, sio nani, wote wameshatupwa kule. Bwana mdogo, ukisimama nchale, ukinuka nchale, anapamba moto.
Au sio? Mjomba Nchumali.
Mjomba Nchumali.
Mjomba Nchumali.
Mbishi ule mtoto wa Kimakonde. Mbishi. Mbishi sana ule.
Sawa sawa. Unaweza kuniambia kwamba hivi show za nje zina manufaa gani? Show za nje zina manufaa gani kwa msanii?
Kwanza value yake unalipwa kwa dola. Ukishakuwa tayari unalipwa kwa dola, maana thamani yako pia ni kubwa. Umeelewa? Kwa hiyo lakini pia kitu kingine ni kwamba show za nje kiingilio chake ni kikubwa. Unaweza ukashangaa show kama ile ya Diamond ya Harmonize, watu wameingia kwa dola 500, dola 1000. Mtu mmoja tu aingia kwa dola 500, dola 1000, dola 2000, mtu mmoja. Kwa akipata watu zake 60, wewe unamsogelea wapi? Watu chukulia dola 2000 kwa watu 60. Wewe unamsogelea wapi?
Lazima ukimbie kule ukawe rais wa kitaa.
Sasa lazima uwe rais kitaa, lazima ujiite rais wa kitaa.
Kumbe kufungua lebo kunalipa, kufungua lebo kunalipa.
Kufungua lebo kunalipa, uwe umejipanga na brand yako iwe imesimama. Kwa sababu waliofungua lebo wako wengi. Huyo mwenyewe rais wa kitaa Nay ana lebo. Yuko na msanii wake yule Mtafya. Wameishia Manzese.
Wameishia?
Manzese.
Nay na msanii wake.
Mtafya. Wameishia Manzese na lebo yao Manzese hapo hapo. Kitaa. Rais wa kitaa.
Rais wa kitaa hana chochote.
Na muziki unaishia kitaani. Na brand yako inaishia kitaani.
Kwa mara ya kwanza Nay wa Mitego amefikisha viewers milioni 1 awamu hii.
Hapo hapo tena kajikakamua mpaka kamaliza. Sasa wewe unafikiri kwa level za Nay wa Mitego ni kulinga kuwa na viewers milioni 1?
Ndani ya wiki mbili, wiki moja una viewers milioni 1, afu unatamba unaposti kabisa Insta kwamba na viewers milioni 1
Na sabu ameongezeka.
Na sababu ameongezeka. We, kuna watu wako mtaani tu wanapiga content za kawaida wanapiga viewers milioni 2-5 ndani ya siku moja. We msanii mkubwa, brand kubwa, rais wa kitaa,
Unajisifia viewers milioni.
Milioni, wakati hiyo wenzako kina Alikiba, kina Diamond wanaikunguta kwa masaa, wewe unakuja kuikunguta kwa wiki.
Sawa sawa.
Sio jambo la kujivuna hilo.
Sawa sawa. Bwana, kwa mfano labda ikitokea Harmonize akafanya collab kule nje.
Of course tutegemee hivyo kwa sababu kama umefuatilia Instagram yake tumeona picha akiwa studio na moja ya producer wakubwa sana. Kwa hiyo tutarajie collab na watu wa nje na wasanii wa nje kule Marekani. Yeah, hata kama sio wasanii wa Marekani, lakini pia tutegemee test ambayo itakuwa ni imetengenezwa na producer kutoka nje ya nchi. Yeah.
Moja sawa.
One love.